Ningeweza kusema nakuja na mimi kwa sababu ile jambo ni letu sote, sio jambo la mtu mmoja.
Pia tunaona kwamba ulionekana kuchangamka sana kwenye press hii. Unaweza ukaelezea nini hapo?
Au si unajua mmechangamka, kuna vitu ambavyo vimekuja ninavipenda. Unajua kuna mambo mengine yanakuchangamsha. Unajua ukiona kitu unachokipenda kwa hiyo unapata changamfu kidogo. Lakini vile vile nahisi watu wa habari wamekuja wengi. Kwa hiyo najua hili jambo letu litafika mbali. Kwa lazima uchangamfu uwepo. Sisi tunawategemea nyinyi kwa kazi zetu hizi. Kwa hiyo mmekuja kwa wingi sana leo. Tumefurahi ambao tunajua hili jambo litafika kwa walengwa.
Ndio. Mama, tuweze kujua wewe ni shabiki gani wa?
Mimi ukiniona tu najua kama huyo mimi Yanga timu bingwa ya hapa ina vikombe vyote.
Ndio. Ndio, unawapa salamu gani sasa kuelekea mechi ya dabi mnaenda kukutana Jumapili tarehe 10?
Mimi wala sitaki kusema maneno mengi. Sisi hatuna maneno sisi. Sisi vitendo tu uwanjani. Sisi ni kufunga magoli tu. Mambo ya maneno maneno tutapotezeana muda. Sina maneno mengi, lakini naambia Simba mkae vizuri. Timu yetu nzuri, sisi ndo mabingwa nchi hii, vikombe vyote tunavyovizi. Hata kikombe cha uji hamna, tunakuazimeni.
Hawana hata kikombe cha uji.
Hawana mwezi wa Ramadhani sijui anakunywa nini uji. Lakini tunawazima. Hawana vikombe vyote viko vya Yanga, au uongo? Basi.
Na unazungumza nini kuhusiana na viwanja vya Leaders pale wewe kama mama?
Leaders tarehe 27, 28 na 29, siku tatu tunataka tuweko pale, tunahudhuria kuanzia asubuhi mpaka usiku, tunakula nyama, tunafurahi, lakini la msingi hasa tunaloliendea ni kuzungumza kuhusu maadili ya watoto wetu, vijana wetu, kina mama kama sisi na waume zetu. Manake mama ndo msingi wa familia. Kwa hiyo kina mama hasa ni wengi waje, kwa sababu mkija nyie kina mama, najua ujumbe ukifika kwa mama, kwa baba ushafika. Kwa hiyo njooni muje musikilize viongozi wetu na mabalozi na watu mbalimbali wa uchumi, wataelezea mambo ya uchumi, uje ujikwamue kiuchumi, una kipesa chako ujue ukifanye nini pale siku ile, utapata mawazo na fikra, utapata una sijui huna cheti cha mtoto, utapata nafasi za kisheria, wenye kudai haki zao, sijui mirathi, sijui watoto wametupiwa na wanaume, njoni pale mtapata misaada ya kisheria. Njooni mtakuta wapenzi wenu wa Yanga, mtakuja kupiga mapicha, mtakuta wapenzi wenu wa Simba wako pale, tutakuwa nao tukishirikiana nao kwa ajili ya kusukuma hili gurudumu letu na kwa ajili ya maadili ya watoto wetu na wananchi wote wa Tanzania.
Ndio. We kama mama tu utakapofika pale pindi mama ambaye ametelekezwa kama ulivyosema na mume wake mtoto, wanapokuona Mama Zuchu, vipi asipate wasiwasi wa kumfuata Mama Zuchu na kuweza kumsaidia chochote pale Leaders au inakuwaje?
Mimi mkiniona si mnajua mimi mwenyewe mchangamfu. Mimi sitaki, sina mbambamba. Wewe ukija kwangu tutazungumza, tutacheka, tutafurahi, nitakupeleka kwa anayejua mambo yao na mimi ninalolijua nitakwambia. Karibu sana.
Ndio. Basi neno la mwisho kuelekea mchezo wa dabi.
Mchezo wa dabi Simba wakae vizuri, maana sisi mabao kila siku. Na safari hatutaki mchezo, mabao juu ya mabao. Mwenyezi Mungu tu tunamuomba tuwe salama, lakini waache ushindi, ushirikina wasifanye. Njoo waje pale tucheze mpira.
Ndio.
Pengine mama, kuelekea mchezo wa dabi, matumaini yako kwenye kikosi cha Young Africans una
Matumaini yangu mimi siwezi kukata matumaini kwa sababu tuna timu nzuri. Ikitokezea bahati mbaya sidhani, lakini Mwenyezi Mungu inshallah yuko pamoja na sisi. Mimi timu yetu iko vizuri.
Mama, wanasema sasa hivi gari limewaka kwao, Baleke amewasha moto, wanasema hamtatoka tarehe 10, tarehe 16.
Baleke ndio mambo hata simjui.
Hamfahamu Baleke mama?
Simjui. Mimi namjua Mayele, si na Baleke mimi simjui.
Wanasema sasa hivi Fei Toto hamna mtambi tena.
Toto hayupo ndio, lakini wengine si wapo. Kuna Mudathiri yuko pale, mtoto wa Kizanzibari yupo anashika nafasi ya Toto, wako na wengine chungu kina Aziz Ki au mjamuona Azizikiwe.
Wanasema ameshuka kiwango bwana.
Ndio maana akafunga magoli matatu.
Wanasema penati ndani.
Kashuka kiwango.
Wanasema kuna penati
Penalty nayo haiwezi kutoka nje ya goli. Sisi natoka kila siku tunaziona. Lakini anafunga.
kwao.
Salama, wakae vizuri. Wakachana fulana zao pale.
Wanasema lakini nyewe kuwafunga mpaka mfanye mafeke change ya uwanja, nyinyi mfanye makando kando kwanza.
Asubuhi tu umeona watoto wanacheza kipira kwa uwanjani wale.
Wewe watoto wanapiga pasi hatari. Hawana mchezo.
Mnaonea wadogo wenzenu kushirikisha.
Sisi wadogo kweli, sisi wadogo kwa wadogo. Sisi timu yenu na watoto wadogo, wao timu yao na wazee wale kina Onyango wa nini wale washindana na wadogo wenzao.
Lakini Mama Zuchu wapo hapo kwanza, wametoka klabu bingwa na nyinyi mmetoka shirikisho, wanasema wao wana advantage kubwa kushinda.
Klabu bingwa sio hoja. Sio hoja. Unaweza ukachukua tunzo lakini umechukua tunzo ya kuimba kumbe hata kuimba hujui.
Wanasema nakutana na timu kubwa.
Haya, wakutane nazo, tunataka wachukue ubingwa. Tunawaombea kwa sababu wananania Tanzania. Kwa sababu ile wanawakilisha Tanzania. Tunawaombea washinde. Tunawaombea washinde wawe mabingwa wa Afrika na sisi tutakuwa kwa huko shirikisho. Tunawaombea. Kuna wakati mwingine hasama inakuwa haipo kwenye kuigombania Tanzania yetu.
Mama, ila hapa la mwisho lakini si kwa umuhimu. Umekuwa ni mwanamuziki ambaye umedumu kwa muda mrefu sana, watu wengi wamekusikiliza. Siku ya wanawake duniani, mtoto wako Zuchu alikupost kwenye ukurasa wake wa Instagram akasema sasa anakuomba ustaafu muziki. Vipi wewe umeshalifikiria kustaafu muziki hivi karibuni?
Kustaafu muziki nitastaafu tu. Unajua muziki tofauti na kitu kingine. Huwezi kuja tu ukasema na staafu kesho utaonekana tena kwenye stage. Muziki unataka unauacha kidogo kidogo, unapunguza vitu, unapunguza vitu. Na mimi nishaanza kupunguza baadhi ya vitu. Unapunguza vitu, unapunguza vitu, hurekodi, hufanyi video, unakwenda, unakwenda mpaka unaacha. Muziki una shetani, ukiwa una muziki ndani ya damu, kuacha tu ghafla hatari, matokeo yake unatangaza tena narudi mjini. Hapana. Muziki unatakiwa uache kidogo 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 kidogo. Yaani muziki kama dawa za kulevya. Na muziki ukiwa ndani ya damu yako, na muziki ukiwa kama unaupenda, na muziki ukiwa kama uko kama kipaji chako, kuacha ghafla ni tabu. Lakini mimi itafika wakati poda hata kwenye uso haikai, uso na marinda. Wewe unakwenda pale unaimba, unacheka kama unalia, bado utaendelea kuimba, utapumzika, utapumzika tu.
Na shukrani mama.
Asante.